Karibu tena. Saratani ya tumbo ni kansa inayotokea katika sehemu yoyote ya tumbo na mara nyingi saratani hii inatibika iwapo itapatikana na kutibiwa katika hatua za awali, huku mfumo wa maisha ukionekana kuchangia mno kuwepo kwa aina hii ya saratani. Katika Siha na Maumbile hii leo, Daktari George Muli wa kituo cha matibabu cha Equity Afya Kitengela anaeleza kwa kina kuhusu ugonjwa huo na namna mtu anavyoweza kuepuka hatari zake.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Saratani ya tumbo ni mojawapo ya saratani nyingi ambazo tunazipata katika binadamu, na huwa chanzo chake ni ule mbadiliko wa zile seli za tumbo ambapo inaelekea kutoka zile seli za kawaida kuendelea zile seli za saratani.
Saratani hii inapoanza ni vigumu dalili zake kuonekana, lakini katika hatua za baadaye dalili zifuatazo huanza kujitokeza: maumivu ya tumbo, hisia ya kuvimbiwa baada ya kula, kuhisi kichefuchefu, kupoteza hamu ya kula ama kushiba mapema na kupata kiungulia.
Zile ishara za kwamba zinaonyesha kwamba hii ni saratani kabisa, lakini zinaonyesha ugonjwa wote wa tumbo kama vile uchungu wa tumbo, unaweza pata damu katika choo, unaweza kupata shida zingine za tumbo, discomfort, unasikia ni kama hauko sawa kwa tumbo.
Bakteria aina ya H. pylori ikionekana kuchangia mno uwezekano wa mtu kupata saratani ya tumbo.
Ikiendelea ni muda mrefu sana mtu hajatibiwa ule ugonjwa H. pylori, anaweza kapata ile inaitwa atrophic gastritis, ambapo ni mabadiliko kwa ile tumbo ambayo yanaashiria kuenda sasa kwa saratani. Zile seli zinabadilika. Inachukua muda mrefu sana. Seli ya saratani iko na tofauti na ile seli ya kawaida kwamba seli ya saratani mgawanyiko wake wa ile seli haudhibitiwi na mwili kama kawaida vile tunavyojua. Kwa hivyo hayo mabadiliko kidogo, kama imeletwa na pombe, imeletwa na sigara, imeletwa na H. pylori, yote inachangia kuleta au mabadiliko. Au mabadiliko yanaendeleza mgawanyiko wa zile seli na tunapata seli za saratani.
Kulingana na utafiti, wanaume wako kwenye hatari zaidi ya kupata saratani ya tumbo ikilinganishwa na wenzao wa kike. Na kadri saratani hii inavyokuwa, mtu anaweza kupata dalili mbaya zaidi, ikiwa ni pamoja na kupata damu kwenye kinyesi, kutapika damu, kupungua uzito na kuhisi udhaifu na uchovu unaohusishwa na upungufu wa seli nyekundu za damu.
Wanaume sana sana kupata saratani kuliko wanawake. Moja ikiwa ni matumizi ya zile dawa ambazo tunasema mambo ya kutumia pombe na kutumia sigara inachangia saratani. Wanaume wanapenda zile kuliko wanawake. Pia zile chakula ambazo tunakula, ukiangalia sana sana mambo ya kukula na nyama na zile chakula ambazo zimepakiwa utazipata sana sana na jinsia ya kiume kuliko wanawake ukiangalia. Zile chakula ambazo zinaendeleza kupunguza idadi ya wagonjwa wa saratani ambazo pengine tunaweza sema ni zile antioxidants, hupendwa sana na wanawake kuliko wanaume, kwa sababu yale ni mambo tunaongelelea ya kula greens ama chakula zile ya kienyeji, mboga na nini, ambazo wanawake wanapenda sana kuliko wanaume.
Saratani ya tumbo haikui mara moja, kwani ugonjwa huu kwa kawaida hukua polepole kwa miaka mingi. Hivyo basi mfumo wa maisha ya mtu utachangia mno kupatikana kwa ugonjwa huu.
Shida ya uzee ni ile kwamba zile seli zinakuwa ni rahisi kubadilika, na pia ile tunaona sana ni kwamba mambo ya saratani ni mambo ambayo yanachukua muda mrefu sana kujitokeza. Kwa hivyo si eti saratani imemwanza mzee wetu na miaka 60, 70, 80. Ni saratani hizi ni mabadiliko ya zile seli ambayo imechukua muda mrefu. Pengine ilianza wakati alikuwa miaka 40 kuendelea, lakini wakati anakuja kupimwa na kupatikana na ugonjwa huwa ni tayari amefika uzeeni kule. Pale ndipo ambapo tunaona hizo nambari ambazo zinaleta utata kidogo, zinashiria wazee wanapatikana ile saratani.
Na kwa kuwa watu wengi wanaopatikana na saratani ni wale wenye umri mkubwa, madaktari wana ushauri huu.
Kwa hivyo ile tunahimiza zaidi ni watu wafanyiwe vipimo mapema ndio kujulikana kama ile ni saratani na kama ni matibabu yanafanyika mapema, ndio mtu asifike kule uzeeni alafu anang'ang'ana na matibabu ya saratani wakati ule.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity.